Bagamba Byaki, mimi mwana UKWATA wa zamani, sio zamani sana. Nilikuwa UKWATA mwaka 92 nadhani mpaka 98 pale. Kwa hiyo ni kama miaka kama 20, si ndio? Ninafurahi kama umenikaribisha. Sikujipanga sana kuongea na sidhani kama na maneno mengi sana ya kusema. Bwana Yesu asifiwe. UKWATA kazi yake, yaani hapo najiandaa kisaikolojia nipate la kusema. Naongeza confidence. Mnaelewa maana yake? Yaani hapo nawafundisha wanafunzi, ukiwa mbele ya watu kama hivi mimi, ukiona neno la kuongea linakosa, tafuta maneno ya kujiongeza nini? Confidence. UKWATA kazi yake ya nahisi sasa pressure inashuka na karibia kuanza kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Haya, amesafiri kwenda Dodoma kwa ajili ya budget na kwa sababu hiyo nimelazimika kuja. Awali ya yote nawapongeza wana UKWATA, hongereni sana kwa kufika siku hii muhimu sana kwenu. Nakumbuka ilikuwa mwaka 98 ambapo mimi nilifanya sherehe hii na mimi nilisoma shule ya sekondari ya Ihungo iko Bukoba mkoa wa Kagera, na kipindi kile nilikuwa ni mwenyekiti wa UKWATA wa mkoa wa Kagera. Nimesema mwanzo maneno kuongea lakini kidogo kidogo, mnivumilie, nina nusu saa. Nimeshatumia dakika 2 na ninaendelea. Bwana Yesu asifiwe. MC amesema neno moja zuri sana. Japo yeye amesema amenukuu maneno ya Ruge, naomba niyaseme tena. Nitasema katika maneno yangu, sitasema kama alivyosema yeye. Ukitaka kufika kwenye mafanikio, hapa njiani kuna nini? Ukitaka kufika kwenye mafanikio njiani kuna, hajasema vikwazo. Ukitaka kufika mafanikio njiani kuna, hamna, kama mkuwepo darasani. MC ulisemaje?
Asante, naomba kurejea.
Hapo neno muhimu ni maumivu. Piga mstari neno maumivu. Piga mstari hivi, maumivu. Ili ufike kwenye mafanikio lazima ukutane na nini? Ule mchakato wa kuyafikia mafanikio una nini? Wanafunzi au wahitimu, mnaenda kuhitimu. Kuhitimu mnaenda kufanya mtihani ambayo baadaye itapeleka kwenye mafanikio. Kwa namna yote ile katika mchakato wa kuyafikia mafanikio mmekutana na nini? Msijute kukutana na maumivu, kwa sababu ili mfike kwenye mafanikio hapa njiani lazima mkutane na maumivu kwenye mchakato, si ndio? La pili amesema, nanukuu tena, si nukuu, nasema kwa maneno yangu. Amesema hivi, ukitaka kufika unakokwenda ni lazima uwe na nini? Uwe na tutumie neno vision. Uwe na nini? Uwe na vision. Kwa maana nyingine wanasema hivi, kama hujui unakokwenda hauwezi kufanyaje? Kama hujui unakokwenda hauwezi, yani huwezi kupotea kwa sababu hujui unakofanyaje, unakokwenda. Inamaanisha kama unataka kuwa daktari lazima kwanza uamue kuwa nani? Kama unataka kuwa mfanyabiashara lazima uwe na maono ya kuwa nani? Kama unataka kuwa mwanamuziki lazima uwe na maono ya kuwa nani? Lazima ujue unaenda wapi. Kama unataka kuwa tajiri lazima uwe unataka kuwa nani? Kama hutaki kufikiria kutajirika hata siku moja utatajirika. Kwenye sherehe na wewe ni mzazi wake. Hapo sasa wewe mchungaji, mwalimu, kuna wanafunzi watano hawako kwenye sherehe kwa sababu hawakufanyaje? Hawakuchanga, yani hawakupata ile michango. Hivi tunajisikiaje sisi? Mimi ni mwenyekiti, wakati mwingine mwaka mwingine ikionekana kuna mwana UKWATA kakosa mchango, unifuate mimi na hao wazazi walioko hapa. Alafu wasipotoa kwenye sherehe kama hii tuwaungue. Tuseme tulikwenda kwa Dr. Alphonse tukamwomba 10,000 akakataa. Si ndio? Tulikwenda kwa fulani tukamwomba 5,000 akafanyaje? Akakataa. Na kwa hivyo wenzetu watano wameshindwa kufika kwenye nini? Kiukweli kabisa ina pain, inauma kwa sababu huu ni mchakato wenye maumivu. Angalau leo wangeburudika kidogo, si ndio? Lakini tumewatelekeza wenzao, wanasherehekea wenyewe hapo mabwenini. Hivi unajisikiaje wewe? Yaani hata mgeni rasmi hapa mbele anashindwa kutoa elfu ilikuwa shilingi ngapi mchango? 15,000. Mara tano 75.
Hapa umeshindwa. Amkujua eh? Basi tujue wanaUKWATA wakija kwenye makanisa yetu, wakija kwenye maeneo yetu wakaomba michango, wanakuwa wanataka kufanikisha shughuli muhimu kama ya leo. Wewe usiangalie mtoto wako peke yako, angalia na watoto wa wengine. Wengine uchumi hawaruhusu kuchangia mchango kama hivi. Unaelewa? Lingine walosema wako wanaUKWATA sasa 176. Naomba wanaUKWATA wasimame. WanaUKWATA mlioko humu wote wote 176. Hapo mwenyekiti, labda kama una hapa inabidi uniambie 176 unamaanisha nini? Ah, hawafiki 176 au na wenyewe na sababu za kiuchumi.
Ndugu mgeni rasmi, nimepewa taarifa kwamba wengine wamepangiwa.
God. Nothing is impossible to, wakimaanisha kwa Mungu hakuna lisilofanyaje, lisilowezekana. Nikasema ha, kumbe hata mtihani siwezi kufanyaje? Siwezi kufeli na sijawahi kufeli. Kweli kabisa sijawahi kufeli. Kwa maana nyingine, wakati tunafanya kazi ya Mungu, kuna zawadi anakupa Mungu kwamba kwa sababu umefanya kazi yangu kwa uaminifu na kuzawadia. Ukienda kwenye mitihani, wakati mwingine memory huwa inakimbia, si ndio? Unamkumbusha Mungu, nilifanya kazi yako, naomba unikumbushe nijibu hili swali, na hakika hawezi kuacha kukumbusha, si ndio? Mnaobaki, haki ya Mungu nakwambieni, sisi heshima yetu kwenye mtaa, ukimwangalia Dr. Alphonse ni mdogo sana, ukimwangalia mwili ni mdogo, sura mbaya, lakini bado anaheshimika sana kuliko unaofikiria wewe. Yaani heshima yangu mimi, kuna wengi sana hawana huko. Kwa sababu unajua kwa nini? Nimeahidiwa na Mungu mwenyewe kwamba kwa sababu nilifanya kazi yake kwa uaminifu atanizawadia heshima. Na heshima yangu bado ni ndogo. Na imani miaka mingine heshima yangu itakuwa mpaka itakuwa ya kitaifa. Kama unakubaliana na mimi, fanya hivi mkono. Yaani kama ukifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, hawezi kukunyang'anya heshima. Hata siku hii kanisani kwako watakumisi kwamba Alphonse hayupo kanisani kwako, watakumisi. Unanipata? Nyumbani kwako watakumisi kwamba Alphonse amesafiri. Unaelewa? Mpenzi wako atakumisi kwamba mpenzi wangu amefanyaje? Amesafiri. Kazini kwako watakumisi kwamba mtumishi mwenzetu afanyeje? Hayupo. Unaelewa? Ukifanya kazi kwa uaminifu ya Mungu atakupa heshima, ila ukiifanya kwa lele mama atakudhalilisha. Unaelewa? Kwa ukiifanya ifanye kwa kujitoa, ukimwomba yeye akusaidie kukupa heshima kwa wanaokuzunguka. Unanipata? Kwa hiyo wanaopata wanaobaki hawa hapo 12 ni wengi, ninyi naona ni wachache. Mnadhani bora mkafanye mkacheze mpira, mkaimbe nyimbo huko, watakuheshimu, kila mtu atakuheshimu. Au nadanganya? Nadanganya? Anayekubaliana mimi afanye hivi mkono. Asante. Kwa hiyo hawa 176 mlioandika hapa, kama kweli wapo, hebu mwambie nafanya kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Kundi A na kundi ambao hawa inapendeza kama watakuwa wa kudumu, japo unaweza mkachagua kila mwaka, ila kwa shule tunapotaka shida ya hawa wanabadilika mara kwa mara kwa mara. Lakini ya tatu kianzio, wanakuwa wengi wanakosa nini? Kianzio. Kwa hili tumeshapata shilingi 5,000. Sawa. Na kuna mtu mwingine anataka kuongeza. Kuna walimu huko mbele. Naomba mniongezee hela account. Walimu, ongezeni hela kufungua account. Naomba usimame useme utaongeza shilingi ngapi?
Yesu asifiwe. Kwanza kabisa niwe radhi kwa kuchelewa. Kwa majina naitwa Mwalimu Safiri, ni mwalimu mlezi msaidizi kwa namna moja au nyingine. Kwenye kufungua akaunti, Mheshimiwa mgeni rasmi, hata mimi nilikuwa na wazo kwamba ile chapchapu ya akaunti inaweza isiwasaidie na inaweza ikawa sio akaunti bora sana kwa wao, kwa sababu ile sio strong account. Kwa hiyo kwa haraka haraka nitawachangia 5,000, lakini nitakaa nao pia tuongee nao tuone namna ya kuwasaidia kuweza strong account. Asante.
Asante, tumepata 5,000. Mtanichangia hela kufungua account.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kuna amani. Kwa majina naitwa Mwalimu Sai Kianda, naungana kwa pamoja na walimu wenzangu pamoja na meza kuu kwa ajili ya kuchangia kufungua akaunti ya UKWATA. Ongezee 5,000. Mbarikiwe.
5,000. 5,000. Hapo 5,000 ya kwanza. Ikiwa mainjinia, na Mungu awabariki, awabariki na awabariki sana. Amina.
Makofi